Uoga fulani, na sidhani kama pambano litakuwepo. Naona kama kuna uoga fulani ndani yake. Ukiangalia kiuhalisia hamna mtu alikuwa anamuogopa Twaha kama hiyo Mwakinyo. Nadhani wote mnajua. Sasa leo kwa nini kama katoka usingizini tu aseme hivyo? Kwa hiyo kuna kitu. Kwa hiyo tuomba Mungu.
Tunajaribu kuona kwa sababu watu wanasema kama upande wa Mwakinyo wanakimbia ili pambano, wanaweka visingizio vya hela kubwa ili mapromota washindwe kuandaa, na hata nyie pia kama mnaweka visingizio vya hela kubwa ili mapromota washindwe kuandaa.
Hapana, haiko hivyo. Ni makubaliano. Mbona mkifikia na maridhiano mnafanya kazi? Huko hatujafika bwana, wanazingua tu bwana, nani wabongo tunajua sio uongo. Unajua kwanza yeye alimtoa alikuwa anamtaka Mwakinyo, lakini sio kwa ubaya. Na yeye Mwakinyo alilichukulia yani kama ubaya, yani kama chuki, kama vita. Kumbe ni kawaida kwa duniani bondia yote kumtaka bondia mwenzie. Sasa baada ya kuona labda yani haeleweki na kwamba haiwezekani, tukaachana naye tukaendelea na maisha yetu mengine. Sasa juzi anaonekana na kiu na sisi. Sisi tuna shida, sisi tuko tayari muda wote. Ila sasa tunaonekana na mawili mawili, yani mara anaingiza mguu, mara anatoa, anakuwa na msimamo. Sasa hapo kidogo inaita kwa kasi kwa mashabiki wa ngumi na Watanzania wote. Sababu hata jana tena kaongea mtu, unampa mtu wiki mbili, wewe hela unatoa wewe wiki mbili, hela tena anatoa mapromota. Alafu unataka hela nyingi unampa mtu wiki mbili, asaini. Utaratibu wapi? Na kwenye kusaini unaweza ukasaini leo ukapigana hata mwezi wa 7. Inaweza itakuwa tu makubaliano yafanyike, mambo mengine yaendelee. Sasa yeye anakuwa kama ana uoga fulani, na sidhani kama pambano litakuwepo. Naona kama kuna uoga fulani ndani yake.
Watu wanajiuliza Nyange kuhusiana na hilo pambano, manake kama lina masharti mengi sana, kama mnahitaji kiasi kikubwa cha pesa ambacho kwa namna moja ama nyingine mapromota wengi wa Tanzania kama hawezi kuhimili hicho kiasi, ni kama mnakwepana, wewe unataka milioni ngapi, milioni ngapi, wakati kiwango cha kawaida ambacho mapromota alikuwa anatoa ambacho bondia wa Tanzania alilipwa sana si zaidi ya milioni 50, lakini mmeenda huko kwenye milioni 200, 300, 500. Inaonekana kama upande wa kwenu kama mlitaki pambano, upande wa Mwakinyo kama alitaki pambano. Hebu tupe msimamo kwa upande wenu koje?
Hii pambano la Twaha na Mwakinyo litakuwa ni tofauti kidogo na mapambano mengine yoyote. Tofauti japokuwa ni dabi, ila ndani yake lina kiu ya watu wengi sana. Kwa hiyo hata promoter mwenyewe naye vile vile atapata hela tofauti na mapambano yote mengine. Sababu ni makubaliano, tuna maslahi ya pande zote mbili, ya yeye Hasani na ya kwetu sisi na ya promoter basi. Kwa sababu hata sasa hivi ni biashara, sasa hivi ni maelewano. Unapouliza kitu unaweza kuuza shilingi 50,000, ila ukaja kuongea na mtu ukakipata hata kwa shilingi 30,000. Inategemea ni maelewano. Kwa hiyo nadhani mapromota wasiogope kwa upande wote mbili. Yeye Mwakinyo anatakiwa kwanza sisi kama aelewane vizuri na Jekutu aelewane naye vizuri, basi tunafanya kazi. Cha msingi tuangalie makubaliano tu. Makubaliano ndio kubwa sana.
Mapromota wasiogope kwa kiwango ambacho mmekiweka, mnafikiri promota wa Tanzania anaweza kuhimili kweli na mambo yote yakawa sawa sawa?
Anahimili kwa sababu haya ni maisha ya mtu, tofauti na burudani, na kuna maisha ya mtu ndani yake.
Dau lenu
Maisha ya promoter, maisha ya bondia yote ya kwenye mchezo huo. Kwa hiyo lazima tuangaliane kidogo kwa ajili ya kubalance hapo.
kambi ya Twaha Kiduku ni kiasi gani mnakitaka mezani kwa mapromota?
Hata hiyo ni siri baina management na promoter.
Je, hayo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba milioni 300, milioni 500, si milioni 250, milioni 100 na ngapi, kwa upande wenu mko humo au mko sehemu gani?
Huko hatujafika bwana, wanazingua tu bwana, nani wabongo tunajua sio uongo. Huko hatujafika.
Nje na kiwango ambacho mlikuwa mnalipwa kwenye mapambano yaliyopita, ni asilimia ngapi mmepandisha?
Hata hiyo ni siri ndugu yangu, hata nikikuuliza wewe hapo ofisini kwako na ipo gani unaweza kunijibu?
Kwa sababu promoter manager tunajaribu kuona, kwa sababu watu wanasema kama upande wa Mwakinyo wanakimbia ili pambano, wanaweka visingizio vya hela kubwa ili mapromota washindwe kuandaa, na hata nyie pia kama mnaweka visingizio vya hela kubwa ili mapromota washindwe kuandaa.
Hapana, haiko hivyo. Ni makubaliano. Mbona mkifikia na maridhiano mnafanya kazi?
Kwa hiyo mfano sasa, kwa sababu umesema pambano ni muhimu sana, mlikuwa mnapewa labda milioni 20 kwa wastani au milioni 30, wakiweka milioni 40 au milioni 50 rahisi kupambana au bado kuna ugumu?
Yaani kwa upande wetu sisi hatuna shida. Umeelewa? Hata promoter mimi ashanipigia simu nikamwambia kwanza ongeni na ule mtoto wa Tanga, maana ndo ana maana akiamka kama kinyonga, mara mwekundu, mara mweusi, mara wa blue, haeleweki hata rangi yake. Kwa hiyo ongeeni naye, mkifikia mwafaka rudini kwetu tunafanya kazi.
Kwa hiyo taarifa nzuri kwa mapromota ni kwamba waweke mzigo mezani.
Mzigo mezani, na mzigo sio tatizo sana mimi naona. Isipokuwa shida iko kwa yule pale mtoto wa Makolola, ndio shida yake.
Lakini Twaha Kiduku mwenyewe alisikika sehemu fulani na akizungumzia kiasi kikubwa sana cha pesa, au naye ameingia kwenye mfumo wa watu ambao wanaongea kwenye mitandao.
Hiyo mbona sijawahi kuisikia, ilifika wapi?
Manake Nyange wewe kama meneja wake, lakini yeye alikuwa anazungumza kiasi ambacho wengi kiliwastua. Wengi wakasema hawa bwana hakuna pambano hapa.
Sijawahi kuisikia bwana hiyo.
Kwa hiyo neno lako ni kwamba mapromota wenyewe sasa wasiogope, waandae pambano. Shida ni kwamba Mwakinyo wenyewe akikubali, nyie mko tayari.
Yaani kama unamfuatilia Mwakinyo hana kauli moja ya kiume ambayo inaeleweka kwamba linawezekana haiwezekani. Yaani Mwakinyo yani leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Alafu kwanza anajichukulia ni bondia mkubwa sana, ni bondia wa kawaida, hana lolote yule pale, bondia wa kawaida sana. Sema ajichukulia kujikweza kufanya nini? Lakini bondia wa kawaida sana, na kweli kama atakosea asogee huku, tutaonesha Watanzania kwamba yule hamna kitu, hamna bondia mwe.
Nyange, unafikiri ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka kaibuka Mwakinyo kumtaka Twaha Kiduku kwa kipindi hiki?
Unajua katika maisha bwana, wanasema Mungu, yani mkubali, yani utakuwa shukuru kwa kila jambo. Inawezekana pengine mechi ya nani ya Mwanza na hii mechi ya mwisho Kiduku acheza chini ya kiwango, kwa hiyo kajua labda, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia hamna mtu alikuwa anamuogopa Twaha kama yeye Mwakinyo. Nadhani wote mnajua. Sasa leo kwa nini kama katoka usingizini tu aseme hivyo? Kwa hiyo kuna kitu. Kwa hiyo tunaomba Mungu kama kwa jicho lake au kwa mawazo yake alichoona kwamba Twaha akashuka sasa hivi ampige, sawa, tunamkaribisha. Ila atapata kitu ambacho hajawahi kukiona hata siku moja kwenye maisha yake, toka kwenye kari yake ya ngumi hajawahi kukutana nacho kitu atakachokutana nacho safari hii. Sababu kama tulikuwa tunatembelea booster moja, sasa hivi tutamfungia double booster yani. Kuna booster ya media, kuna mono block. Kwa zote zilikuwa zinasukuma kwake yeye. Nadhani mtamsikitikia.
Kuna wadau ambao waliweka gari pambano la Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, lakini kuna kipindi walitangaza dau pia kwamba kama Mwakinyo na Twaha Kiduku watakutana wataweka mzigo wa maana. Pengine kwa upande wenu mmewasiliana nao na mkaonyesha, mkawaambia kwamba yule mlikuwa mnamtaka tayari ameingia kwenye 18 zenu.
Tumefanya mawasiliano na mapromota wengi mno, lakini sasa isipokuwa mpaka sasa tukatoka tukaambia tujaribu kuongea na yule. Mkimalizana na yule, sisi kweli kwetu mlango uko wazi, kwa sababu inakuwa kama sisi tunachimba yeye anafikia, sisi tunachimba yeye anafikia. Kwa hiyo kama mazee na yule, mkishamalizana na yule njooni huku sisi tunafanya kazi.
Ni kitu gani ambacho anakifukia?
Yaani hapa
Anafukia nini?
sijui, yani kama unamfuatilia mwangalie, hana kauli ilonyoka, yani kauli kunjufu hana. Sasa anakuwa anashinda kuelewa yani. Alafu kama anacheza na akili zetu, mtoto kama huyo ndio kuachana naye kuangalia mambo mengine tu.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu.
Haya bwana, siku njema.